Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya mashabiki ambao walilishambulia lango la Mashujaa Football Club wakiruka kwenda kutoa vitu ambavyo vilikuwepo langoni ikiwemo taulo la mlinda mlango wa Mashujaa Football Club, maji yake ya kunywa na gloves za akiba nyuma ya goli la Mashujaa Football Club. Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka Tanzania, anasema watu wa usalama wametuangusha sana. Siku mtu akifa kiwanjani watasema namna gani? Waliovamia uwanja pale Azam Complex Chamazi jana na kufanya ushamba ule walitokea nyuma ya goli la Mashujaa, eneo ambalo kuna jukwaa na mashabiki walikaa pale. Nimejiuliza mpango kazi wa ulinzi na usalama kiwanjani ulikuwaje? Kwamba hapo nyuma ya goli hakukuwa na polisi wala steward. Kama walikuwepo, walikuwa sehemu ya ule mpango ama walibariki kwamba kile ambacho kilifanyika kilikuwa sahihi. Mbona sio ni popote wakihangaika na wale pitch invaders kwa namna yoyote ile? Mtu wa kwanza anaingia anaokota chupa za maji ya kunywa ya golikipa pamoja na gloves zake za akiba pamoja na taulo, anaondoka. Halafu anarudi kwa kuwa wenzie jukwaani wanamwelekeza achukue kitu fulani alichosahau, anarudi tena anaokota vyote, ndio anaruka uzio. Unasikia wenzie wanamwelekeza akimbilie chooni. Muda mfupi anaingia mtu mwingine wa pili, anakwenda kuchukua na kuchimbua kitu kwenye kona ya mwamba wa lango la kipa wa Mashujaa. Anamuona alafu anafika pale anamtishia kwa kumpiga teke, naye anaruka uzio. Security fence, anaondoka zake salama salimini. Kwa wanasimba na kwa wana usalama wako wapi muda wote huo? Kuna kitu muhimu pale kiwanjani kuliko usalama wa wachezaji na mashabiki wao. Watu wa usalama wanadhani waliwajibika vya kutosha kwenye jambo hili. Kama hawa wanaodhaniwa mashabiki wa Simba wangekuwa na nia kumzuru mchezaji ama golikipa wa Mashujaa, muda huu hali ingekuwaje? Wanadhani wanatosha kuendelea kufanya kazi ya kulinda usalama wa wachezaji na mashabiki kiwanjani kwa uzembe kama huu? Au na wao walikuwa wanasubiri goli lifungwe washangilie? Huenda ni mashabiki wa mnyama lialia. Mamlaka zinazohusika na usimamizi wa usalama viwanjani nadhani zina kitu cha kutolea maelezo au kujifunza kutokana na uzembe huu. Ikiwezekana watu wawajibike na kuwajibishwa kwa uzembe kazini. TFF na bodi ya ligi, afisa usalama wa uwanja wa TFF ambaye amepata kozi nyingi za CAF na FIFA wanaweza kuliezeaje hili jambo? Tukumbuke 2027 ni wenyeji wa AFCON. Hii inaleta picha gani kwenye eneo la usalama viwanjani kwa wachezaji na mashabiki kama watu wanaingia na kutoka golini bila kutambulika wala kuchukuliwa hatua? Kama wanaoingia kiwanjani ndo hivi, majukwani kukoje? Hii ni aibu kwa wanausalama, wanapaswa kujitafakari. Bini Kasmali Mtipa, the voice of voiceless. Ni baada ya video kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha mashabiki ambao walivua jezi ili kuficha uhusika wa kwamba wao ni kutoka timu fulani, wanakwenda kufanya nini. Walikwenda langoni wakachukua maji, taulo na gloves za mlinda mlango wa Mashujaa Football Club wakazitupa, lakini shabiki wa pili akaenda akachimbua vitu ambavyo vilikuwepo pale golini. Baada ya hapo Simba Sports Club akapata mabao mawili, mabao ambayo yaliwapa alama tatu muhimu. Sasa Jemedari anauliza, je, kwa matukio haya vipi kuna usalama wote kwa wachezaji? Iwapo hawa mashabiki wangeamua kugeuka na kumshambulia golikipa, wangekuta kuna hali gani uwanjani? Walinzi walibariki. Tuliona pia tukio kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ilipokuwa ikicheza Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, walinzi wakimsindikiza mtu ambaye alikuwa ana shughuli yake binafsi ya kujitolea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, akipita kila kona ya uwanja kabla ya mchezo kuanza. Kwa hiyo tunathubutu kusema ya kwamba viongozi wanapaswa kuchukua hatua kali kwa watu kama hawa. Viongozi wanapaswa kuchukua sheria kali kwa watu wanaofanya matukio ya kuuliza maswali yasiyokuwa na maana kwenye soka la Afrika. Kwa maana kama watu wanatazama video hizi wanajiuliza, hii ni soka au huu ni ushirikina wa nchi gani?